Pita katika CBD ya jiji la Dodoma kuangalia mwenendo wa matumizi wa mashine za EFD kwenye kukusanya mapato ya serikali, lakini pia kwenye utunzaji wa kumbukumbu za mauzo kwa wafanyabiashara wetu. Tunapita kwa malengo matatu. La kwanza, kuona matumizi yenyewe, lakini pili, kuhamasisha wafanyabiashara kutoa risiti za mauzo kupitia mashine za EFD kwa hiari bila hata ya mteja kuhitaji. Kodi inayotolewa na wananchi wetu kwa serikali yao inarudi kwao kwa njia ya huduma ambazo zinatolewa na serikali. Tunavyomshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza kikamilifu bajeti iliyokwisha. Bajeti ijayo ambayo ni bajeti ya kihistoria anaiweka Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutoka trilioni 34 mpaka trilioni 41.9, almost trilioni 42. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anataka tutumie muda mwingi sana kuwaelewesha wafanyabiashara wetu, hususan wadogo wadogo kama hawa. Huyu bado anahangaika kuweka mtaji wake ukue. Kwa hiyo tusitangulize mabavu kwenye kudai kodi. Nalisema hili kwa TRA, lakini pia na mamlaka zingine ndani ya wilaya zenye wajibu wa kukusanya kodi na maduhuli ya serikali. Lazima kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake na tutoe elimu sana kwa watu wetu.
Kutumia mashine kwamba nikitoa asubuhi mpaka jioni, nikija nikitoa ripoti, yani ripoti kwamba inanionyesha leo nimeuza shilingi kadhaa, kwamba yale mapato yangu yote nikija kuangalia leo kwamba nikihesabu hela, je, imepotea, najua nimeibiwa na wafanyakazi, sio kwamba nimeuza tofauti. Nikija kuhesabu mali yangu na nikipiga hesabu hapa nilichokiuza inakuwa ni sahihi.